Kujua football haongei sana. Football unapofanya makosa tunakuadhibu. Football utapofanya makosa mwenzio anaweza kuyatumia. Simba mwaka huu inachukua ubingwa. Japo unavyoona na suasua wenyewe wanasema hivi, lakini Simba inachukua ubingwa 100 kwa 100 inachukua. Siku akifungwa anapigana. Siku ikifungwa Yanga wanapigana hapo hapo. Wachezaji wa ndani wengi wanakosea, lakini wale wanasaidiana. Ila goalkeeper msaidizi wake nyavu. Tena hamna nafasi ngumu ya uchezaji kama goalkeeper. Hamna nafasi ngumu ya uchezaji kama goalkeeper. Yule kipa mzuri, yani yule kipa yule akiweza kucheza mechi 5 za ligi, Manula na Kalize. Kwa mimi nimecheza nafasi ile najua ugumu wake. Mimi nimekaa, mimi alikuwa ananishinda marehemu Joseph Katuba, Sheikh Abdalla ndio alikuwa ananishinda mimi. Lakini Moses Mkandawire, Mikidadi Maumba walikuwa wananisubiri tu hawa. Hawa walikuwa wanasubiri tu. Nakumbuka Simba ilipofungwa goli 4 na Mufulira Wanderers hapa, kombe la klabu bingwa hapo, ikaenda Zambia ikashinda goli 5. Ile Simba ilikuwa imara.
Baadhi ya wachezaji ambao unakumbuka.
Wachezaji wengi sikumbuki. Lakini Simba ile ilikuwa hatari. Kwanza walikuwa na moyo. Unajua watu walisema haina haja kwenda huko, hapa kwenu mtafuta 4 bila. Simba haina haja kwenda huko, mnatia kutia aibu. Simba akasema tunaenda. Wameenda vipande vipande. Kuna wameenda na treni, watu wameenda na magari hapa. Lakini walipofika kule mambo yafanya kule. Kama Simba ilipofika Mangani, Stella Abidjan. Si ndio Simba ilifungwa hapo bwana. Yanga ndio wakaanzisha wimbo wao wakasema uzalendo umetushinda. Alafu leo juzi wanasema tuungane. Hiyo kuungana Simba na Yanga iungane hata siku moja. Walipa wenyewe uzalendo umetushinda. Leo tushinda tuendelee hivi hivi tu. Wale unaosikia Singida inapocheza, washangiliaji wengi wa Yanga leo, watoto wa Yanga le. Singida, watoto wa Yanga le. Yanga piwa, Yanga piwa. Yaani Yanga piwa ile.